Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo nzuri ambayo ametupa sisi tuweze kumwabudu yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe wa leo kama tulivyosoma, utupeleke watenda kazi katika mavuno. Mathayo sura ya 9 mstari wa 35 hadi 38. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi namshukuru sana Mungu kwa sababu nikitazama ujumbe wa madhabahu wa kila wiki ninaona flow au ninaona mkondo ambao kanisa letu la mahali hapa linaelekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nasema hivi? Wiki iliyopita tumekuwa na ujumbe ambao ulikuwa unasema tuwaokoe remnants. Bwana Yesu asifiwe sana. Remnants, vizazi vijavyo. Na leo tunaona andiko hili ambalo Yesu anaonyesha kwamba kwenye shamba la Bwana mavuno ni mengi, lakini watendakazi wachache. Maana yake ni nini? Leo tena tunaambiwa sisi watendakazi twende kwenda kuwavuna watu ambao watu hao tena ni nani jamani? Ni remnants. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ujumbe hata wa leo pia kumbe bado unahusu remnants, unahusu vizazi vijavyo, unahusu wale waliobaki lakini watakaoweza kubakiza wengine huko mbeleni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kanisa letu leo tunaelezwa kama vile missionari alivyoeleza wiki iliyopita kwenye ujumbe wa madhabahu. Mimi kuna kitu nilikikamata, akasema kila kanisa lina mission yake, kila kanisa lina kitu ambacho linafanya kama kazi kuu katika kanisa. Na akasema kwa kanisa letu sisi mission yetu kubwa ni hawa remnants, ni kuwaokoa hawa remnants wadogo, kwa sababu hawa remnants wao ndiyo tumaini la pekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye utangulizi lazima tufahamu kwamba hawa remnants ndio tumaini la pekee, la pekee kabisa. Na wiki iliyopita pia tukaangalia ujumbe wa madhabahu ulikuwa katika Luka 52, Luka 2 mstari wa 52 na Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 26. Katika Luka 2:52 Biblia inasema naye Yesu akakua, akazidi kukua katika kimo, halafu na hekima, akimpendeza Mungu pamoja na nani jamani? Wanadamu. Kwa hiyo kumbe tuliona kuna uchapaji ambao sisi lazima tuweke kwa hawa remnants ambao ni wao kuwa imprinted na Christ ndani yao, yani wao waweze kupata kuchapwa ndani ya mioyo yao kuwa na Kristo. Wakati ule tutaweza kuwasaidia vizuri hawa remnants au hata watoto wetu hawa kuweza kukua kama vile Yesu alivyokuwa. Na tuliona huu mchoro ambao huu mchoro hata mimi ulinishangaza, nikasema kweli hiki ni kitu cha muhimu sana, ni mchoro mzuri kuliko michoro mingine ambayo labda nimeshawahi kuchora au nimeshawahi kuiona, kwamba Yesu alikuwa katika kimo lakini akakuwa katika hekima.
Lakini alimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Tukasema Yesu kukua katika kimo, maana yake alikuwa ukuaji gani? Ukuaji wa kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu ukuaji wa hekima maana yake kiakili, ukuaji wa kiakili. Lakini pia aliweza kumpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Tukasema kwenye wanadamu maana yake ni nini? Mahusiano yake na wanajamii. Ukuaji kwenye mahusiano ya kijamii. Lakini ukuaji muhimu kuliko ukuaji wote tukasema ni ukuaji wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Msisitizo mkubwa kabisa ambao missionari aliutoa siku ya Jumapili, akasema kwamba katika ukuaji wa aina hizi zote nne, ukuaji muhimu kuliko ukuaji wote ni ukuaji wa kiroho. Sisi tukipata nguvu za kiroho, sisi tukikua kiroho, mambo mengine yote, ukuaji wa kiakili, kijamii na hata kimo, mtu atakuwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo msisitizo wetu uwe ni ukuaji wa kiroho, sisi kama kanisa, lakini na ninyi kama remnants tuweze kukua kiroho. Na maombi yetu sisi kama wazazi ni kwamba remnants hawa, lakini pamoja na watoto wetu waweze kukua kama vile Yesu alivyokuwa. Pale ambapo tutafikia mahala tukaweza kuwasaidia watoto wetu waweze kukua katika ukuaji huu ambao Yesu alikuwa, wakati huo hata Mungu ataweza kutubariki zile baraka tano: baraka za kiuchumi, baraka za kiafya ni hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka za wanafunzi na nguvu za namna ya kukaa hata na wanajamii wengine. Kwa hiyo huu ulikuwa ni ujumbe wa wiki iliyopita na ni mkondo ambao tunaendelea nao hata wiki hii. Sasa wiki hii pia nina jambo jingine la kumshukuru Mungu. Tulikwenda pale Moshi Technical na tulikuwa tunatoa elimu ya kuhusu uraibu wa kucheza kamari. Kwa hiyo tulikuwa tunatoa elimu ya kuzuia uraibu wa kucheza kamari ambayo hata sisi kama kanisa tulisikia hapa siku ya Jumapili. Kwa nini tunafanya hivi? Kwa nini tunafundisha kwa wale wanafunzi? Walikuwa ni wanafunzi kama zaidi ya 800. Kwa nini tunafundisha hiki kitu? Ni kwa sababu msimu tulionao sasa hivi ni msimu wa uraibu. Msimu wa uraibu kutokana na hali mbalimbali ambazo zinaendelea sasa hivi katika dunia, ukosefu wa ajira, matatizo mbalimbali ambayo yanatokea wakati mwingine kwenye familia zetu, wazazi hawapatani, matatizo ya kiuchumi, umaskini. Mambo haya yote yanamfanya mtu kwenye akili yake na ufahamu wake, mawazo yake yanakuwa ni ya kutangatanga au mawazo yake yanakuwa ni ya kutawanyika. Na kwa sababu huyu mtu wakati mwingine sasa ndani yake hana Kristo, nini ambacho kinampata huyu mtu? Ina maana kama mawazo yake yatatawanyika, badala ya yeye kukamatwa na Kristo ndani yake kama vile ambavyo tumefundisha wiki iliyopita au kama vile tulivyosikia neno la Mungu, huyu mawazo yake yanakamatwa na kitu kingine tofauti. Anaamua sasa, anafikiria nifanyeje? Anawaza vibaya, anakunywa pombe, anaamua kutumia madawa ya kulevya. Wengine sasa wanajiingiza kwenye kamari, anakuta sina kitu cha kufanya, labda nijaribu kitu hiki nitaweza. Kwa hiyo maisha yake huyu mtu anakuwa amekamatwa na hiki kitu. Mwishowe ni nini sasa? Ndipo ambapo watu wanakuja kuingia kwenye matatizo haya ya kiakili. Watu wanapatwa na matatizo haya ya kiakili. Kwa hiyo tukasema tufanyeje? Suluhisho pekee la kuambia watu ni nini?
Ina maana watu lazima wabadili focus yao, watu wabadilishe umakini wao utoke kwenye kutawanyika na kukamatwa na vitu kama hivi. Badala yake hawa watu umakini wao waugeuzie kwa Kristo, wakamatwe na Kristo peke yake, wakamatwe na neno la Mungu peke yake, wakamate neno la Mungu kama agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiwasaidia namna hii, tutaweza kuepusha vitu vyote hivi, uraibu wa madawa ya kulevya, uraibu wa kamari na vitu vingine vyote vitaweza kuondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa namba moja yetu leo kwenye ujumbe wa leo, Biblia inasema Yesu amewapeleka sasa wanafunzi wake, amewaonyesha shamba la Bwana. Leo tumesoma kwenye hii Mathayo sura ya 9 mstari wa 35 hadi mstari wa 38. Biblia inasema Yesu akawahurumia makutano kwa sababu walikuwa wametawanyika, alafu walikuwa ni kama kondoo aliyekosa mchungaji. Kondoo aliyekosa mchungaji anakuwaje jamani? Manake yupo yupo tu kila sehemu, anakimbia kimbia tu, leo yuko huku, hajui sehemu ya kuelekea. Kwa hiyo Yesu akaona wale makutano. Alipoona wale makutano, akawaambia wanafunzi wake, muombeni Baba apeleke watendakazi, kwa sababu huku shambani mwa Bwana mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Kwa hiyo leo sisi ni maombi yetu kwa Mungu kwamba atupeleke watendakazi katika mavuno. Bwana Yesu asifiwe. Watendakazi katika mavuno. Tuchukulie kilimo kirahisi kabisa ambacho watu wote tunakifahamu, hata hapo mbele Chekereni hapo kinalimwa, hata wanafunzi wa mpirani kila siku wanapita pale. Kuna kilimo cha nini jamani? Kilimo cha mpunga. Tunavuna mpunga, lakini kuna vitu ambavyo huwa tunaviacha shambani, tunaita ni nini kile? Makapi, au jina jingine, jina kamili tunasema ni nini? Masuke, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Lakini vipi kama mtu amekuja, umemtuma mtu kwenda kwenye shamba lako kwamba bwana, nendeni leo mkanivunie mpunga wangu. Badala ya kuvuna mpunga wakuletee nyumbani, wao wamechukua mpunga wameutupa, alafu wamekuletea nyumbani masuke. Utajisikiaje? Utafurahi? Si utaona kama hawa watu wamechanganyikiwa, si ndio? Yale masuke ni kwa ajili ya labda wanyama kulalia au kuwashia moto, lakini chakula wamemwaga, wamekuletea masuke. Bwana Yesu asifiwe. Hautafurahi. Sasa tukija kwenye upande wetu, tukizungumzia upande ambao Yesu sasa anazungumza kwamba sisi twende tukavune mavuno, huu mpunga ni nini? Ni kama hawa sasa remnants ambao sasa tunaambiwa tuwatafute, tuwavune, tuwalete. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini baada ya kuvuna tunapeleka wapi chakula jamani? Nyumbani. Sehemu gani tunaweka? Store, si ndio? Andika kwa Kiswahili store. Hivyo hivyo na sisi tukiwachukua hawa remnants tuwapeleke wapi? Kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Missionary aliniuliza swali hilo na mimi nilijibu hivyo hivyo kwamba tuwapeleke kanisani. Sawa, ni jibu sahihi, lakini zaidi ya kanisani tuwasaidie hawa remnants kuweza kuwaunganisha hawa pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwaunganishe na kiti cha enzi cha Mungu. Kiti cha enzi cha Mungu. Tuwasaidie hawa remnants wao waweze kumfahamu Mungu vizuri. Ndio maana kila siku tukija hapa mara nyingi sana tunasikia injili kamili. Njia pekee ya mwanadamu kukutana na Mungu. Haleluya. Njia pekee ya mwanadamu kutatua tatizo lake la dhambi ni nini. Remnants lazima wasikie njia pekee ya kuvunja mamlaka ya shetani. Remnants wanasikia. Kwa nini? Kwa sababu lazima tuwasaidie remnants, lakini pia na kanisa na waumini wote, sisi tuweze kuunganishwa moja kwa moja na kiti cha enzi cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa kuna kila kitu cha kwetu tunachokihitaji. Tukiwa hapa tu inatosha. Tukipeleka chakula kwenye store, jamani, kule kwenye store tunafanya nini? Tunafanya nini? Umeweka mchele kule unawacha hivyo, si ndio? Uliwe, wale mchwa waje kula, kila kitu kije kula. Tunafanyeje jamani? Lazima tutunze. Kwa sababu tusipotunza vile vitu, tusipoviangalia kwa umakini na kuvilinda, kuna wadudu wengi. Hata kama ni maharage tu umeyavuna ukayaweka hapo, mnawajua wale wadudu wanaopekecha mle ndani. Umeweka maharage pale vizuri, umevuna, umekaa zako mwenyewe, hamna kitu, hujapiga dawa, hujafanya chochote, umeacha tu pale. Hauendi hata kula, hata kuyaangalia, uyaangalii. Siku unakuja kupika, wewe hujui, unakuja kukuta tu kuna vitu vyeusi vinaelea juu ya maji. Wangapi wameshawahi kuona hicho kitu? Bwana Yesu asifiwe. Hey. Kwa hiyo lazima kutunza. Kwa hiyo sisi tunawatunzaje hawa remnants? Lazima sisi watendakazi, sisi kama kanisa, watu wazima na wazazi, tuwe ni watu tunaoweza kupigana vita ya kiroho. Kupigana vita vya kiroho. Kwa nini tupigane vita vya kiroho? Biblia inasema vita yetu sisi si juu ya damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapambana na shetani. Shetani tunamuona kwa macho? Hapana, hatumuoni kwa macho. Sasa kama huyu shetani hatumuoni kwa macho, shetani huu mchoro anaujua haujui? Anaujua, si ndio? Maana yake ni nini? Anatumia mbinu tofauti tofauti, mbinu nyingi za kuhakikisha kwamba anamkamata huyu remnant. Sawa, mmeshamvuna, mmemuunganisha na Mungu, lakini lazima tupambane vita vya kiroho kuhakikisha kwamba tunawabadilishia remnants uchapaji kwa namna yoyote. Ndio maana msisitizo wetu kwenye kanisa letu ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana msisitizo wetu kila siku atakuja hapa remnants wanataka kusoma masomo ya kawaida, lakini forum neno la Mungu. Wengine wanakasirika, mwalimu, kwa nini tunasikiliza neno la Mungu? Kwa nini tunasikiliza kila wakati? Kwa sababu gani? Tunapambana vita vya kiroho, tunapambana vita na adui tusiyemuona. Adui tunayemuona ni rahisi kumpiga, lakini huyu adui shetani hatumuoni. Kwa hiyo lazima tupambane vita vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anatumia njia nyingi sana kuhakikisha kwamba anawakamata remnants. Vingine ni kuwapeleka kwenye kucheza hii michezo kamari, wengine wanacheza pool table kule, nishai kuona remnants fulani kule. Wakikamatwa kule wanaanza kufundishwa kuvuta bangi. Wengine majumbani, tukifika tu nyumbani, television zinaonyesha vitu gani? Secular music zina nini ndani yake? Shetani amepandikiza vitu vyake kuhakikisha kwamba anawakamata remnants. Kwa hiyo lazima sisi tupambane vita vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Shetani akiweka vitu vyake, sisi tukifika hapa tunaweka neno la Mungu. Shetani anapandikiza vitu vyake huko nje, sisi tunatoa vile vitu, tunangoa ule uchapaji wa zamani kwa kuweka neno la Mungu peke yake, kwa kumweka Kristo peke yake. Ndio maana kwenye senta ya hii picha yupo Kristo, na tukasoma wiki iliyopita Wakolosai 2:2-3 kwamba ndani ya Kristo zipo hazina zote zimesitirika. Kila kitu kipo ndani ya Kristo, lakini shetani anataka sisi tusione, anatufumba macho yetu ya kiroho tuone uzuri wa dunia kuliko kuona uzuri wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tupambane vita vya kiroho kuweza kuwatunza remnants na kuweza kulitunza kanisa kama vile Mungu anavyotaka, kwa sababu watendakazi ni wachache lakini mavuno ni mengi. Kama tunavyoona remnants ni wengi, ni wengi sana wanakuja siku hizi, wanasikiliza neno la Mungu. Lakini lazima watendakazi na sisi tuwe wahudumu wanaofaa. Huyu mhudumu wa remnants ana sifa fulani ambazo lazima awe nazo.
Tunaweza kujifunza hivi vitu kupitia wanafunzi wa Yesu wale 12. Wale wanafunzi wa Yesu kwanza walipata uzoefu wa hili eneo hapa, Calvary. Ilikuwa lazima waone Yesu akibeba msalaba na kuelekea pale Calvary na hata kufa. Alafu wajue hivi ni kitu gani ambacho kimemsababisha Yesu mpaka akafa msalabani? Hivi kwani kuna kitu ambacho mimi siwezi kutatua mpaka kisababishe mpaka mtu afe alafu ndo kitatuliwe? Kitu gani hiki? Lazima mhudumu wa Remnants afahamu ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu tuwasaidie na Remnants pia wafahamu kwa nini mpaka Yesu afe msalabani, kuna kitu gani? Sasa nataka kuwauliza swali jepesi. Hivi kwa mfano hii dunia ungekuwa hakuna mtu yoyote kabisa, yani hamna mtu yoyote hii dunia nzima, uko wewe peke yako. Je, Yesu angekuja kufa kwa ajili yako au asingekuja kufa kwa ajili yako? Jamani, jibuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo, angekuja hata ungekuwa wewe peke yako, angekuja kweli. Kwa hiyo lazima upate uzoefu ujue kwamba kuna kitu ambacho wewe peke yako wewe huwezi kukisolve, wewe huwezi kukitatua, ambacho kilimhitaji lazima Yesu Kristo afe pale msalabani alafu afufuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni uzoefu wa Calvary. Nini kitu hicho? Dhambi ya asili ambayo mwanadamu hawezi kuitatua kwa nguvu zake yeye mwenyewe. Mamlaka ya shetani ambayo mwanadamu hawezi kuitatua yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa tumeachana na Mungu, hatuwezi kukutana tena na Mungu. Ilikuwa ni lazima Kristo aje. Kwa hiyo hata ungekuwa peke yako, hata ningekuwa mimi, kumbe nikigundua kitu hicho nafahamu kumbe mimi ni wa thamani hivyo mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wiki iliyopita missionary akasema kila mtu mbele za Mungu, Mungu anakuona wewe ni wa thamani sana. Hizi standard za wanadamu kumuona mtu fulani, huyu ni wa thamani, huyu anafaa, huyu hafai, huyu mzuri, huyu sio mzuri. Missionary akasema hizi ni standard za kibinadamu, lakini Mungu anapotutazama sisi wote kwake, mbele zake sisi ni wazuri mno, tunapendeza sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli. Alafu sasa especially ukiwa unasikiliza neno la Mungu namna hii, ndo kwanza unazidi kuwa mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata ngozi inang'aa, unazidi kupendeza. Haleluya. Hamwamini? Lazima tupitie hapa Calvary. Kwa nini tupitie hapa Calvary? Tuweze kubadilishiwa sasa uchapaji wetu ule wa mwanzo kabisa wa zile dhambi. Imprints, uchapaji uweze kuondolewa, ubadilishwe. Lakini hawa wanafunzi walipitia sehemu hii, Mzeituni, mlima Mzeituni. Biblia inasema Yesu baada ya kufufuka aliwaita tena wale wanafunzi wake, akakaa nao siku 40. Siku 40 alikuwa anakaa nao, anazungumza nao, alikaa nao siku 40. Alikuwa anazungumza mambo gani jamani? Yalikuwa yanahusu nini mambo yale? Ufalme wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo na sisi wahudumu, wazazi, lazima tupate uzoefu wa kupita hapa kwenye mlima Mzeituni. Hapa Yesu alipopita akawa anazungumza na wanafunzi wake siku 40 kuhusu ufalme wa Mungu. Siku 40 kuhusu ufalme wa Mungu maana yake ni nini? Sisi tujifunze thamani ya maisha yetu haipo tu kwenye mambo ambayo yanaonekana au kwenye mambo fulani ya kidunia ambayo yanaovutia wengi. Kuna kitu cha muhimu zaidi. Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa nani jamani? Wa Mungu, na mengine hayo yote mtazidishiwa. Lakini sisi tunakazana, hapana, ngoja tukatafute kwanza huku pembeni yote, alafu baadaye tutakuja kutafuta ufalme wa Mungu. Hapo ndipo tunapofeli. Tuanze na ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili vitu ambavyo vimeingia ndani yetu kama mizizi ambavyo shetani alitupandikizia ndani yetu, ile hali ya kutafuta faida zangu, ile hali ya kutafuta mafanikio yangu binafsi kwa ajili yangu mwenyewe, viweze kubadilishwa. Halafu baada ya hapo hawa wanafunzi walienda orofani, kwenye orofa ile ya Marko, orofani kwa Marko.
Wakaambiwa subirini hapo hapo, tulieni mpaka mtakapopokea nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakapata kweli uzoefu, wakapata experience ya kupokea nguvu za Roho Mtakatifu walipokuwa kwenye lile eneo. Baada ya kupokea nguvu za Roho Mtakatifu, tunamuona huyu Petro aliyekuwa muoga sana, aliyekuwa anaogopa, akakimbia akasema mimi simjui Yesu, akamkana Yesu kwanza, akamaliza. Baada ya kumkana Yesu, pamoja na kwamba alilia, lakini akarudi zake kwenda kuvua. Yesu anamfuata kule kule. Ujumbe ule wa wiki ile nyingine, lisha kondoo zangu, anaambiwa wakati ule. Tunamwona huyu Petro aliyekuwa muoga namna hii, baada ya hapo alipopokea nguvu za Roho Mtakatifu anatoka nje kwa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatoka nje kwa ujasiri, anakwenda kuhubiri neno la Mungu. Biblia inasema kwa siku aliokoka watu wangapi? 3,000 kwa siku moja. Lakini hata alivyoitwa mbele ya wale maakida na wale wanasheria na walimu na Mafarisayo wamekaa wanataka kumshtaki, Petro akasema, mnataka niwasikilize ninyi au nimsikilize Mungu? Huyu ni Petro ambaye sasa hivi ameshapitia maeneo haya yote, amepata uzoefu huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi pia lazima tupitie hapa. Tukipitia hapa, tabia zetu zitabadilika. Kwa hiyo hawa walikuwa ni wanafunzi ambao wamepokea message ya kufufuka kwa Yesu, ile ya Mathayo 28:16 hadi 20, na ile message ya Marko 16 mstari wa 15 hadi mstari wa 20. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa walikuwa ni wanafunzi wa aina hiyo, walipokea message ya kufufuka kwa Yesu kwamba sasa nendeni. Lakini kabla ya kwenda huko shambani, ilikuwa lazima wapite hapa. Ilikuwa lazima wapite hapa wapate uzoefu huu. Kwa hiyo sasa vipo vitu ambavyo sisi tunapaswa kuwapa remnants content, kwa Kiswahili tunasema yaliyomo ya kuwapa hawa remnants. Ni nini tunapaswa kuwapa? Ni kitu gani? Mimi nina mwanangu Gian. Kuanzia miaka ya 2030 mpaka miaka 2080 ni yeye pamoja na ninyi hapa sasa watoto remnants, ambao kipindi hicho mtakuwa sasa ndo dunia yenu, mtaishi mpaka miaka hiyo na kuendelea zaidi ya 80 mpaka 2100 huko mtafika. Lakini wakati ule kwenye mwaka 2080 labda mimi nitakuwa babu tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo hivyo hata zamani pia kulikuwa kuna mambo yaliyopita ambayo sasa hivi wale wazee ambao labda pengine wameshakufa zamani miaka hiyo, wakiamka sasa hivi wakaiona hii dunia, tukawakabidhi labda smartphone, watajiuliza hii ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hivyo vitu miaka ile haikuwepo. Kwa hiyo kuna vitu pia kwa miaka hiyo vitakuwa vimebadilika. Kwa hiyo kila kizazi fulani kina mambo yake yanabadilika. Mimi kwa mwanangu sipaswi kumwambia uzoefu wa maisha yangu ya zamani. Nataka tu, unajua wewe, mi baba yako ni mzoefu, nimeishi duniani miaka mingi. Si tunajivunia mara nyingi tunasema mimi nimeona jua kabla yako, si ndio? Nataka nikufundishe. Ukitaka kuwini maisha, wewe labda uwe daktari, wewe uwe mwalimu, kule kidogo ndo kuna pesa. Na muharibu nikifanya hivyo. Namfelisha kabisa. Sipaswi kumpa uzoefu wangu kwa sababu msimu nilioishi mimi ni tofauti na msimu atakaoishi yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikianza kumpa uzoefu wangu wa kizamani ni mambo ya ajabu. Ni kama leo wale wazee waliokuwa mwaka 1960 au mwaka 1950 huko waliofariki kipindi kile cha vita wakaamka leo, akianza kutusimulia story atatupa story gani za miaka ile? Tumekaa pale sasa tunasikiliza mtu anaanza kutuambia story, sijui tulikuwa tunakaa nyumba moja ipo huku, nyumba moja ipo kule mjini, alafu naenda kuomba chakula kwa yule mtu aliyoko mjini. Mambo ya zamani, si ndio? Ni uzoefu wa zamani, sitakiwi kumpa mwanangu wa sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna uzoefu ambao Mungu anataka sisi tuweze kuwapa hawa. Kuna vitu ambavyo Mungu anataka sisi tuweze kuwapa. Tuwasaidie kwanza hawa wafahamu kuhusu nguvu za Mungu, nguvu za kimbingu, heavenly power. Hiki ni kitu cha kwanza cha kuwapa. Ndio maana mnakuja mnasikiliza neno la Mungu, remnants. Nasikiliza neno la Mungu wakati mwingine mpaka mnasema sasa inatosha. Lakini sisi tunaendelea tu. Kwa nini?
Nguvu, mkishapokea nguvu mtakwenda huko sasa, mtafanya mambo, mtabadilisha ulimwengu. Tumesema kwenye utangulizi, Remnants ni tumaini la pekee. Haleluya. Remnants ni tumaini la pekee, ninyi ni tumaini la pekee. Kuna vitu ambavyo mimi leo nikiambiwa vitu vipya kweli kichwani, mpaka nibadilishe kile kitu kichwani uweze kubadilisha uelewa wangu, itachukua muda mrefu. Lakini ninyi Remnants ni kama ukurasa huu mweupe, hamna kitu. Kwa hiyo kuna kitu ambacho inabidi kiandikwe kipya ndani ya eneo hili. Hiki kitu kipya ambacho kinapaswa kiandikwe sio mawazo ya kwangu, sio plani yangu nilionayo kwa ajili ya mtoto kwamba wewe nimekuzaa uje uwe daktari mzuri bwana, nimekuzaa uje kuwa mwanajeshi mzuri, ili uweze kushinda kwenye haya maisha inabidi uwe mjanja mjanja, tapeli watu. Namwandikia sasa, jia ni huyo namwandikia, haitafaa. Si ndio eh? Njia nyepesi ya kupata pesa ni hii, haifai. Badala yake kwenye eneo kama hili ambalo ni tupu ndani yenu nyinyi Remnants, mnaweza kubadilika mapema, tuweke vitu hivi. Tukufahamishe kwanza kuhusu neno la Mungu, ufahamu kuhusu nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi mimi ubongo wangu, kwa sababu ni mtu mzima, kwa nini mimi sio tumaini tena? Ni tumaini kidogo, lakini sasa hivi ubongo wangu upo hivi, au ufahamu wangu au hali yangu iko hivi, imeshaandikwa. Mpaka tuje tuanze kufuta kitu kimoja kimoja, alafu niingizie vitu vya Kristo, inachukua muda mrefu. Lakini ninyi Remnants ni rahisi, kwa sababu ninyi ni ukurasa mtupu ambao hauna kitu. Sasa tunaandika vitu vipya. Kwa hiyo inamata sana tunaandika kitu gani ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nguvu za Mungu ndicho kitu cha kuwapa hawa. Lakini kitu kingine, tuwasaidie hawa watoto, tuwasaidie hawa Remnants kutafuta pia kipaji cha kimbingu au heavenly talent. Yaani kama nilivyosema, misimu inatofautiana. Misimu ya zamani ilikuwa tu ni mtu kidogo tu akisoma elimu kidogo tu, kazi hiyo hapo, kila mtu kisha. Siku hizi hapana, dunia imebadilika, tupo kwenye dunia ya ushindani, mambo yamebadilika kabisa. Tukitegemea tu kusoma peke yake, kuingia darasani na kusoma na kujaza maarifa kichwani, utaingiza maarifa kichwani, halafu utarudi kwenye jamii utakuwa useless. Lakini kila mtu alipozaliwa Mungu alimpa kitu fulani, alimpa kipaji ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vile tu labda wazazi wetu walifeli kutuambia, walifeli labda hata mimi kuniambia, wewe Lusungu, kipaji chako ni hiki. Kile ambacho Mungu amekusudia wewe ufanye ni hiki, wanisaidie kutafuta hicho kitu. Labda tu walishindwa. Lakini sasa kwa neno la Mungu, kwa uchapaji wa Kristo tunaopata, lazima sasa Remnants mtafute kitu hiki, na sisi wahudumu tuwape kitu hiki Remnants. Kipaji cha kimbingu, heavenly talent, kile kitu ambacho kweli Mungu anakitaka, kile kitu ambacho kweli Mungu amewapa Remnants, kipo tayari, kipo, tuwasaidie kutafuta, tuwape. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni mtendakazi ambaye ameenda kwenye mavuno. Haleluya. Kitu cha mwisho, tutafute heavenly mission, mission ya Mungu au mission ya kimbingu, mission ambayo imetoka kwa Mungu kabisa. Kila mtu amezaliwa kwa kusudi maalum Mungu ambao amemuumbia. Kila mtu amezaliwa kuja kutimiza kitu maalum ambacho Mungu amemuumbia. Kuna mission fulani ambayo Mungu amekuwekea nayo wewe kuja kuwepo hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuwasaidie Remnants, tuwasaidie waweze kuelewa mission yao hapa duniani ni nini, wamekuja kuishi kwa ajili ya nini. Je, wamekuja kuishi kwa ajili ya faida zao? Wamekuja kuishi kwa ajili tu ya vitu fulani vya kuwasaidia wao kimwili? Hapana. Kuna kitu ambacho Mungu amekiweka wao kukitimiza hapa duniani. Tuwasaidie kutafuta hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hitimisho. Katika msimu huu ambao tumesema ni msimu wa uraibu, msimu wa magonjwa ya kiakili mengi sana yanatokea, msimu ambao watu wanakutwa na vitu mbalimbali, watu wana commit suicide, wanajiua. Sisi kama kanisa na ninyi kama Remnants, Kuna jambo ambalo tunapaswa kulifahamu kila mtu. Injili yangu, Paulo anasema injili yangu, sio injili ya mtu mwingine, injili yangu. Tunafundishwa hapa injili kila siku, injili kamili. Hii injili iweze kumatch na mimi, iweze kuhuiana, iweze kuhusiana na mimi, ihusishwe vilivyo na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani nikipokea kitu au neno la Mungu nisilirushe kwa mtu mwingine, hili ni la yule, hili ni la yule, na hili no, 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 no. Ni la kwangu. Alafu lile neno sasa lilandane na mimi, ile injili ilandane na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Injili iweze kumechi na mimi. Tukifahamu injili, injili kamechi na sisi, kila kitu kimekwisha. Mungu ametuandalia pale vizuri chakula kizuri kabisa. Chakula kizuri Mungu ametenga pale kwenye sahani au kwenye sinia. Alafu ameweka pale, anasema tu wewe kazi yako ni kula tu mwanangu. Nimekuwekea heavenly power, nimekuwekea heavenly mission, nimekuwekea heavenly talent, nimekuwekea kipaji, nimekuwekea nguvu, kila kitu. Wewe kazi yako ni kula tu, kula tu, kula tu ushibe. Sawa Judy? Unakula tu ushibe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wewe unasemaje? Hii kwenye sinia hapa mimi sitaki. Kuna kitu fulani hivi nimekiona kinapendeza huko nje. Nataka nikale kile. Nahisi kama kile ni kitamu zaidi. Unakwenda huko unatafuta. Paulo anasema kwa ajili ya uzuri wa Kristo na hesabu mambo yote kuwa kama nini jamani? Umekazana sasa wewe. Badala ya kuhesabu vile vitu kama ni hasara, wewe ndio umesema hapana, hii sinia la Mungu hapana, ngoja niende huko pembeni. Kwa namna hiyo tunakuwa hatumechi na Mungu. Lazima tukisema Mungu akisema kula hiki tunakula, tunabaki hapo tunakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey. Alafu ili tuweze kufanya hii kazi kama watendakazi wazuri, kuna kitu ambacho kinahitajika. Maombi. Lakini lazima tujifunze kila siku, missionary wetu anatufundisha maombi halisi ni nini. Lakini muhimu pia ni huu muda wa maombi. Je, muda wa maombi unakuwa ni muda wa furaha kwako? Lazima tujiulize. Wangapi jana tumeomba usiku tunavolala? Usiku jana tulioomba wakati tunalala. Bwana Yesu asifiwe. Je, ule wakati unalala au hata asubuhi ulipoamka, ulipokuwa unaomba, je, ulikuwa ni wakati wa furaha kwako? Yani I say na enjoy, yani nikiwa naomba mimi na enjoy. Nani ambaye ana enjoy maombi? Yani anafurahia, anaona wow. Yani hiki kitu nakifurahia, nakipenda. Au ndo tukianza kuomba, Baba katika jina la Yesu, umelala, unakoroma. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, wakati wa maombi ni wakati wa furaha kwetu? Lazima tujiulize. Haleluya. Tufanye wakati wa maombi uwe ni wakati wa furaha. Ule ni wakati wa mimi kuwasiliana na Mungu. Najitafutia kaeneo kangu, najitenga, naanza kumuomba Mungu. Uwe ni wakati wa furaha. Na mwisho kabisa, kama hivi vitu vyote vitawezekana, basi automatically uinjilisti utafanyika automatically. Nikikutana na watu, yani sijisikii kuongea kitu kingine tofauti. Najisikia tu kumuelezea injili, najisikia tu kumuelezea neno la Mungu. Kwa nini? Maombi kwanza yamewezekanika ndani yangu, nafurahia na enjoy maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huu ni mwisho wa ujumbe wa neno la Mungu wa leo. Utupeleke watendakazi katika mavuno, tukavune hawa remnants. Tuwe watendakazi, tuvune, tuwe wahudumu tuliopitia hapa, halafu tuwe na content maalum ya kuwapa hawa remnants. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Mungu awabariki. Nimefika mwisho, tuombe. Mungu Baba, tunakushukuru kwa neema uliotupa kusikia neno lako. Asante Mungu kwa sababu leo umetufundisha sisi Tuwe watendakazi ambao tutakuletea mavuno. Tutume sisi Bwana tukawe watendakazi ambao wameimarishwa vizuri kwa ajili ya kuweza kuwavuna hawa remnants, kuweza kuvuna Bwana watu ambao wanateswa na shetani, ambao wapo katika shamba lako, ambao ni kama kondoo waliopotea. Utupe sisi neema, utupe nguvu za Roho Mtakatifu za kutuwezesha kwenda kwenye shamba lako Bwana, na macho yetu ya kiroho kufunguliwa na kuwaona Bwana hawa remnants, hawa kondoo ambao Bwana wametawanyika, ambao wamekosa mchungaji. Utusaidie sisi tukawe ni watu wa kuwarejesha kwako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Mungu awabariki.